Bwana wananchi, mnarudi Dar es Salaam na tabasamu zito. Hongereni sana kwa mchezo mzuri siku ya leo.
Tunashukuru mara kwa matokeo haya mazuri, tunaona Ruangwa kama Kigamboni.
Wema, Avic Town. Mnaiona kama uwanja wa mazoezi?
Yaani kama tumetoka Kigamboni afu tumeingia Chamazi.
Usiniambie. Kama mlikuwa nyumbani.
Kama tulikuwa nyumbani, tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya. Nadhani mwanzo mzuri pia umerejea na wachezaji wamerudi katika kiwango chao. Sisi kama kawaida yetu tupo nyuma yao kwa kuendelea kuwasapoti ili waendelee kufanya vizuri popote wanapokwenda na popote walipo, sisi tuko nyuma yao kama mashabiki.
Leo ni mara ya kwanza pira gusa achia twende kwao la mwalimu Sead Ramovic katika mchezo wake wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mmemuonaje kasi yake?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa na imani na kocha na nilikuwa naamini kwamba viongozi mpaka wamemleta ina maana waliona kitu kwao. Ila tu kuna baadhi ya mashabiki ambao maandazi, na ndio maana kuna sentensi inasema usimalize, yani usiongee ukamala, yani usimalize maneno, weka akiba ya maneno. Nadhani kupitia hii mechi imeonyesha ufundi na ubora wa kocha wetu. Nadhani wale mashabiki waliokuwa wanapiga piga kelele, sijui walitumwa, sijui ni mashabiki kweli, wataenda kujirudia tena kujitafakari kwamba walimkosea, alafu wamuombe msamaha.
Mchezaji gani leo amekukosha? Tumeona la kwanza Kennedy Musonda goli lake la kwanza ametupia kambani, lakini Pacome Zouzoua katika ligi ametupia pia kambani. Yupi ambaye leo amekukosha?
Wamenikosha wawili.
Nani na nani?
Duke Abuya, Pacome Zouzoua.
Duke Abuya ambaye man of the match.
Yani amecheza vizuri sana, yani ni mchezaji mmoja safi sana. Ya, amecheza vizuri sana, yani pongezi zake na ana haki pia ya kupata hiyo. Na hata angekosa ningeshangaa, japokuwa hata Pacome pia alikuwa na uwezo wa kupewa, lakini yani nafasi yake ameichezea ipasavyo.
Wa pili?
Wa pili Pacome Zouzoua.
Pacome.
Fundi wa bore.
Profesa.
Mtu amana kabisa. Yani anapocheza Pacome, yani kuna vitu unaviona kabisa haviharibiki. Yani Pacome respect, tunamheshimu sana, ni bonge moja ya mchezaji.
Salamu zako kwa uchache kuelekea mchezo wenu wa Algeria dhidi ya MC Alger, ni mchezo wa pili katika klabu bingwa barani Afrika.
Ya, sisi imani yetu pia tunaipeleka kwenye benchi la ufundi. Nadhani wao ndo watatupangia vizuri wachezaji wetu na nadhani matokeo mazuri tutayapata pia, kwa sababu hatuwezi tukakubali tukafungwa mara mbili kwenye klabu bingwa, na imani matokeo tunaenda kuyapata huko huko kwao.
Sawa, shukrani.
So.